Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unayetufuatilia kupitia kipindi hichi bora kabisa ndani ya kipindi cha Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Na leo tukiwa na mwamba miambani Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, lengo kubwa ni kupatia maalumati yaliyokuwa bora kabisa, ili wewe ndugu mtazamaji unayetufuatilia kipindi hichi basi uweze kupata faida na manufaa yaliyokuwa bora kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini siku ya leo, kabla hatujaanza kipindi chetu, naomba nianze kumsalimia Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Baada ya hapo tutajua ni kitu gani ambacho leo alokuja nacho Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, vipi hali yako?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Tayib. Mashaallah. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Ya salam.
Nashukuru sana Dr. Naam, ndugu mtazamaji, leo katika kipindi hichi bora tupo katika kile kipindi maalum, kipindi ambacho kinakujia kila siku, kuwa makini, kuwa tayari kukifuatilia, na kipindi kinakwenda kwa anwani ya kwamba tawala za majini na hatari zake. Tawala za majini na hatari zake. Kuna vitimbwi, vimbwanga, uchawi na mambo mengi mengi yametapakaa katika tawala za majini na hatari zake. Sasa mimi na wewe ndugu mtazamaji tuwe pamoja kabisa kufuatilia, na akituchambulia vyema Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kama tulivyoweza kuona katika siku ya jana katika episode yetu ya kwanza, tuliona kabisa majini ni nini na tukachambuliwa vizuri kabisa. Majini ni viumbe ambavyo wenyewe wana uwezo wa kutuona sisi binadamu, lakini sisi binadamu hatuna uwezo wa kuviona viumbe hao. Lakini kuna maalumati na njia maalum, ukizipita vyema utaweza kuwaona na kuwatumikisha katika namna moja mpaka nyingine, na huo uchambuzi alitupa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Lakini jambo la pili tukaja kuona tabia za hawa majini zikoje au ziko za namna gani. Tukaja tukaambiwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kumbe hawa majini wametokana na moto, na namna unavyoona moto unavyobadilika rangi, kuna nyekundu, njano, rangi nyingi kama zilivyokuwa katika moto huo, basi namna ambavyo unavyoweza kuona katika namna ya rangi hizo, basi ndivyo majini wana uwezo wa kubadilika badilika. Na namna ya tatu tukaja kuona namna alivyotuchambulia vizuri kabisa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, akatueleza ni aina ngapi za hawa majini. Tukaambiwa majini wapo wa aina sita, na miongoni mwa zile aina sita akatuchambulia kidogo kabisa, na moja ya aina ambazo za majini hawa atakaweza kutueleza leo tukiwa pamoja naye hapa Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Naamini atatueleza kama zitakuwa zote sita, kama tutaanza na moja, kama ni mbili, tutapata kwake yeye Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Lakini tukaja kuambiwa kwamba hawa majini wapo aina mbalimbali, kuna majini wazuri, kuna majini wabaya. Je, hawa wazuri wanatumika vipi au wanafanya vipi, na hawa wabaya wanafanya mambo gani? Hapa tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ndipo tutakapopata uchambuzi uliokuwa bora kabisa, bila kusitasita, bila kuhuzunika. Wewe kaa pamoja kabisa na simu yako au TV yako pamoja kabisa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Ukimfuatilia vyema utapata kuona kumbe hawa majini wako hivi, wako hivi, wako hivi. Na tuache zile elimu za mitaani kusikia sikia, hapana, bali pata maalumati yaliokuwa bora kabisa kutoka kwa mwamba wa miambani Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, jana tumeona umetupa ufafanuzi uliokuwa bora kabisa, ukatuchambulia maalumati yaliyokuwa mazuri sana, tukaona majini ni nini na ukatuambia tabia zake, na tukapata kuona aina zake zipo sita.
Yalla yalla. Sahih.
Lakini mimi naomba kwanza tuanze kuona hii aina ya kwanza. Labda mwanzo wa darasa hili katika episode yetu ya pili mnaweza kuona kwamba mwanzo wa aina hii ya kwanza ndio ikawa mpaka mwisho, labda uchambuzi ukawa ni mkubwa sana, hatuwezi jua. Wewe Dr. Sheikh Yusuf Diwan ndio ambaye utakatuletea aina hii ya kwanza ya hawa majini wapo katika aina gani, na baada ya hapo nitakuwa na maswali mengine. Dr. Sheikh Yusuf Diwan, karibu sana.
Tayib.
Naam.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam Sheikh.
Bila shaka majini tumesema wana aina, yani aina zao zipo sita.
Naam.
Lakini si kwamba ni aina sita ala al-akmali, kwa ukamilifu wake.
Naam.
Bali ni aina sita ala al-hasri, kwa upungufu tu, yani kwa kusema kwa haraka haraka.
Tayib.
Lakini wana aina nyingi sana ambazo tutakuja kuziona hapo mbele katika kipindi chetu.
Naam.
Lakini hii ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutazungumza aina ya majini wanaitwa adhawiyyun au adhawiyin, inategemea na neno mahala lilipokaa. Kwa watu wa nahau wanajua likae wapi lisemwe adhawiyin, likae wapi liseme adhawiyyun, katika hali za namna hiyo. Sasa hawa ambao tunawazungumza au huyu ambaye tutakayemzungumza leo, aina hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala inaitwa adhawiyyun. Ni aina miongoni mwa aina za hawa majini. Lakini tunasema wa hadha an-naw'u huwa mukhtassun bilmuslimin faqat. Majini hawa ambao wanaitwa adhawiyyun, hawa mara nyingi sana wao wameambatana sana na dini tukufu ya Kiislam biidhnillah. Wakati wapo wale wengine ambao wao wameandamana sana na dini ya Kimasihi kwa maana ya Kikristo na misalaba yao na makanisa yao katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini hawa wanaitwa dhawiyyun, wao mukhtasun bil muslimina faqat, wao makabila yao wao wamejikita sana katika Uislamu. Wahum auladun, lakini na wao wanaitwa ni watoto wa ahfadul jinni nasibiyin, na ni wajukuu wa baina ya majini wanaitwa annasibiyin. Ya nasibiyin ndio wale ambao waliozaa watoto wakaitwa adhawiyyun, lakini na wajukuu zao wamekuwa katika hali za namna hiyo. Hawa annasibiyin ni wa aina gani?
Naam.
Alladhina ashu zamana rasul, ni wale ambao walioishi katika zama za Mtume Muhammad yani waliishi katika zama hizi za Mtume Muhammad, wa hadaru ma'ahu da'watahu lilislam, na mara nyingi sana walikuwa wakihudhuria katika zile da'wa alizokuwa akizifanya Bwana Mtume Muhammad Yani mara nyingi walikuwa wakihudhuria katika mauidha, majlis mbalimbali ambazo Mtume anakaa na kuwaelekeza Waislamu katika njia iliyokuwa sawa sawa, na wao mara nyingi walikuwa wakihudhuria sana katika vikao vya hali ya namna hiyo.
sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Lakini hawa majini ni wa hali ya aina gani? Wahum aqwa anwa'i ljinni ala litlaq, nao ni miongoni mwa majini wenye nguvu zaidi kuliko aina nyingine za hawa majini. Yani hawa adhawiyyun wana nguvu sana ukilinganisha na baadhi ya majini wengine au matabaka ya majini wengine ambayo tutakuja kuyaona hapo mbele biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Waqad akramahumullahu biimanin rasikhin, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewakirimu aina hii ya hawa majini ya kwamba wana imani tena iliyokuwa kubwa dhidi ya Mola wao ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wanaamini siku ya mwisho ipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwake al-akhi Sheikh Ahmad ni kwamba kuna jini ambaye anaitwa Abu Yusuf au Aba Yusuf, inategemea na mahala lilipokaa ili neno. Linaweza likaja Abu Yusufa au Abi Yusufa au Aba Yusuf, inategemea na mahala lilipokaa. Watu wa nahau wanaelewa vizuri wapi likae liwe abu, wapi likae liwe aba, wapi likae liwe abi, katika hali ya namna moja au nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huyu Aba Yusuf yeye ni qasirul qam, kwa maana ni mfupi sana, lakini tawilul yadain, mikono yake ni mirefu sana. Na huyu naye ni katika muluki ljani, kwa maana katika watawala au wafalme wa Kimajini katika hali ya aina moja au nyingine. Naye ni katika hao adhauyun, kwa maana wale ambao Mwenyezi Mungu amewakirimu wana imani ya kumjua Allah Subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Zipo njia ambazo tutakuja kuelekeza hapa, ambazo ukizifanya zile njia unaweza ukakutana au kuonana na huyu Abu Yusuf. Utapoonana naye unamwambia ya Aba Yusuf qad wajaba alaika haqi. Yani mara nyingi sana ukimwona huyu mfalme huwa anatembea na mabodyguard, walinzi, na wale walinzi huwa wamebeba haqab, begi maalum, na ndani ya lile begi linakuwa na dhahabu nyingi sana.
Mashallah.
Kwa hiyo ikifanikiwa kumwona unamwambia ya Aba Yusuf qad wajaba alaika haqi astainu biha ala umuri dini wa dunya. Ya unamwambia ewe Aba Yusuf, imewajibika kwangu kutoka kwako haki ya msingi kabisa. Haki yenyewe nipe chochote ambacho astainu biha, kitachoweza kunisaidia hicho kitu, ala hawaiji, katika kukidhi haja zangu hapa duniani, lakini kadhalika astainu biha ala al-akhira, ambayo kitachonijaalia na kunisaidia niweze kutengeneza amali zangu za akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Ukiweza kuyasema hayo, Aba Yusuf yule anawageukia wale walinzi wake na anawaambia mpeni huyu bwana. Basi wale watatoa kiwango cha ile dhahabu na watakupatia kama zawadi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Naam.
Hiyo haina masharti, haina sijui ufanye hivi ufanye shirki, haina utaratibu wa hali ya namna hiyo, kwa sababu hawa ni wale adhauyun, ni wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akramahumullahu biimanin rasikhin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakirimu kwa kuwa na imani ya hali ya juu katika kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na katika kumjua Bwana Mtume Muhammadin sallallahu.
Jalla jalaluhu. Sallallahu alayhi wasallam.
Hizi njia za namna gani unakutana naye, kwa utaratibu gani unaweza kuonana naye, na yeye kwa utaratibu gani anaweza kukupa katika hazina aliyokuwa nayo. Ni mambo ambayo tutahitaji kuyaweka wazi na kuelekezana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Na tunasema wa a'daduhum qalilatun jidda, na idadi ya hawa majini wanaitwa adhauyun, idadi yao ni wachache sana sana, qiyasan bibaqiyati al-anwa, ukipima idadi yao na idadi ya yani aina zingine za majini wengine, utakuta hawa dhauyuna ni wachache sana, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewakirimu imani ya kumjua yeye Allah subhanahu wa ta'ala na ya kumjua Bwana Mtume Muhammadin.
Sana. Subhanahu wa ta'ala. Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini wayastatiu jinniyu dhawiyu katla miati shaitanin bidarbatin wahida, lakini majini hawa ambao wanaitwa dhawi wana uwezo wa kuwashambulia na kuwamaliza mashetani 100 kwa pigo moja tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanallah.
Tena fil maariki wal hurub, katika vita mbalimbali na mapambano ya aina mbalimbali, wana uwezo wa kuwamaliza mashetani 100 kwa pigo moja, haswa katika vita za aina mbalimbali na mapambano ya aina mbalimbali.
Aina mbalimbali.
Allah amewakirimu nguvu za hali ya juu kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwani, hapo kidogo naomba nipate ufafanuzi mimi na ndugu mtazamaji.
Yalla. Naam.
Hapa umetuambia kwamba hawa adhaiyun kwanza ni wachache, alafu pili wana nguvu nyingi sana.
Sahih. Sana. Naam.
Na kwanza mimi nachosema ni wachache, ukiwa uchache na nguvu nyingi sana, alafu wana uwezo wa kushambulia mashetani wengi sana.
Naam. Sahih. Naam.
Hivi hapa pamekaaje kaaje, doktor?
Yani, kwa namna walivyokaa hawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala a'tahum quwwa, amewapa nguvu za hali ya juu na akili sana na utaratibu mzuri wa kuweza kudhibiti majambo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Na katika hali hiyo tunasema lati tahduthu baina almuslimina washayatin, yani wana uwezo wa kuwadhibiti vizuri kabisa wale mashaitan ambao wanaweza kuleta athari, kuwaletea athari wale majini wa Kiislamu katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Islam.
Upo mkasa uliotokea katika ardhi ya Sudan. Kuna jini mmoja alikuwa anaitwa Martilina, Yeye aliwahi kuslimu huyu. Baada ya kuslimu sasa, wale wenzake wakakasirika sana, kwa nini ameslimu? Abaki katika Ukristo na mfano wa hayo. Basi ikabidi akaondoka akakimbilia katika sehemu ambayo inatawaliwa na majini wa Kiislamu. Basi ikazuka vita pale baina jini almuslimin wa shayatin, baina ya majini Waislamu wanaoijua sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mashetani ambao wanaabudia moto, wanaabudia watu wenzao na mfano wa hayo katika hali za namna hiyo, katika mazingira haya.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam. Naam.
Lakini kadhalika raghima annahum qalil, pamoja na kwamba wao Mwenyezi Mungu amewajalia idadi yao ni wachache, ma yatadakhaluna bilharbi liqillati adadihim, mara kadhaa hata wakiingia katika vita huwa ni mara chache sana kwa sababu ya uchache wa idadi yao katika hali ya aina moja au nyingine. Sikiliza sasa, hatari inakuja hapa.
Naam.
Wa idha aradat shaitan, pindi ambapo shaitani wanapotaka katla jinni, kumuua jini hata mmoja, dhaui, aliyo katika aina ya hawa majini wanaoitwa dhaui, fatajtamiu alaihi alafu minhum, basi wanajikusanya maelfu ya hawa mashetani kumkusanyikia dhaui mmoja tu katika hali ya namna moja au nyingine.
Wepesi, naam. Moja tu.
Wa minhum sahara, tena sio hivi hivi, wanakusanyika mashaitani kwa ajili ya kumdhuru dhaui mmoja, wakiwemo katika kundi la wale mashaitani, wakiwepo mashaitani ambao wamefuzu katika taaluma ya uchawi katika hali ya aina moja au nyingine.
Uchawi. Naam.
Wanakusanyika pale, kila mmoja anatoa taaluma alikuwa naye ili kumdhibiti yule dhaui, yani wahid ambayo ni mmoja katika hali ya aina moja au nyingine. Wala yastati'una qatlahu, na wala hawatakuwa na uwezo mashaitani kumuua jini huyu ambaye katika kabila au katika aina ya dhaui, illa baada an yat'aba ta'aban shadida, isipokuwa baada ya kuwa amechoka sana, ndio wanaweza wakamdhuru au kumuua katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Sana.
Au yajruh bijuruhin kathira, au akawa amepata majeraha makubwa, ndio wanaweza wakamdhibiti na kumdhuru katika hali ya namna hiyo. Lakini wayamtazu hadha an-naw'u bisur'ati walquwwati walhikma, na aina ya majini hawa wanaoitwa dhaui bila shaka wanasifika sana kwa kuwa ni wepesi mno, lakini kadhalika na wenye nguvu sana, lakini kadhalika na wenye hikma za hali ya juu katika hali ya aina moja au nyingine.
Sana.
Wa huwa yushbihu al-insan fi shaklihi, na namna walivyo mara kadhaa hujidhihirisha kwa wanadamu katika maumbile ya kibinadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, walakin bikhawasin mukhtalifa, lakini katika muonekano ulio tofauti tofauti.
Naam. Tofauti tofauti. Naam.
Mara kadhaa wakitaka kujidhihirisha kwa wanadamu ili wawaone, wao hujidhihirisha katika maumbile ya kibinadamu, lakini pamoja na kujidhihirisha katika maumbile ya kibinadamu, lakini katika mazingira tofauti tofauti katika hali ya namna moja au nyingine.
Binadamu. Naam. Tofauti tofauti.
Hawa ni aina ya mwanzo, wanaitwa adhaiyun, na ni katika majini matajiri sana. Lau kama wewe utapata fursa ya kutengeneza usuhuba, hawa hawana tabia kuingia katika miili ya wanadamu, hawana kabisa tabia ya kuingia katika miili ya wanadamu.
Mwanadamu.
Wao huja kama jinsi ambavyo mimi naweza nikaja kwako tukakaa tukaongea tukashauriana, basi huja hivyo. Yani wao mara kadhaa huwa hivyo, na hawana tabia ya kuwatishatisha sana watu, kwa maana kuja katika mandhari yanayoogopesha, hawanaga tabia hizo. Wao huja katika mandhari ambayo bila shaka yatakufanya wewe ustarehe vizuri, yatakufanya wewe uwe ni mtu ambaye hautopata mashaka wala wasiwasi.
Naam.
Huja katika hali ya namna, na ni matajiri sana, na lau wanakuelewa ni mara moja wanaweza wakabadilisha maisha yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah. Wa taala.
Hawa ndo dhauyun biidhnillah, ingawa na mapana yake tutakuja kuyaona katika darsa zetu zijazo biidhnillahil karim.
Naam.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Naam, ndugu mtazamaji unatufuatilia katika kipindi hichi bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani ya tawala za majini na hatari zake, kukijia vitimbwi, misukosuko, mauchawi, mauzauza mengi kabisa. Hapa tunakuja kuona aina ya kwanza kabisa ndani ya aina sita za hawa majini. Tunakuja kuona aina ya kwanza ni majini wanaokwenda kwa jina la Adhaiyun. Hii hawa Adhaiyun kumbe ni majini ambao kwa huruma na utukufu wake Allah amewajalia kwanza kumjua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio jambo la kwanza, na ndio maana Mwenyezi Mungu akawapa power ya ajabu kabisa. Ni wachache lakini wana uwezo na nguvu ya hatari sana kuweza kwa mmoja tu akashambulia zaidi ya mashetani 1000. Wewe niambie ni nguvu ya namna gani Mwenyezi Mungu alivyowekeza kwao, lakini hawa hawa ndio wana uwezo mkubwa sana kutengeneza maisha yako na mambo akaenda kuwa mazuri kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi bado ni rasharashia tu kama anavyosema Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Tukiendelea kuwa pamoja utapata maalumati yaliyokuwa bora kabisa na mambo yataweza kwenda kuwa mazuri kabisa, na ukajua kumbe hapa naelekezwa na ninafundishwa mazuri zaidi, na hapa ndipo panaponifaa mimi ili nipate maalumati yaliyokuwa bora kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah.
Yalla yalla.
Kwa kweli nafurahi sana na nafurahika mimi pamoja na ndugu mtazamaji ambaye tunakuangalia muda huu.
Tayyib.
Dr.
Tayyib.
Sheikh Yusuf Diwan, hapa tumeshaona aina ya kwanza.
Yalla.
Sasa hapa bila kupoteza muda nilikuwa naomba nikuulize swali. Na hili swali naona leo inaweza kaa la mwisho, lakini likijitokeza tania radhi daktari.
Tayyib, naam.
Inshallah. Nilikuwa nataka kufahamu sasa ni asili ya majini hawa na mifumo yao. Sawa? Yani nilikuwa nataka kufahamu vizuri kabisa mimi na ndugu mtazamaji asili ya majini hawa pamoja na mifumo yao ya kiumeme na energy, yani ile power kubwa sana. Ipoje ipoje?
Sisi tuna maneno tunasema aslul jinni wa alaqatuhu bitaqa.
Naam.
Kwa maana asili ya jini pamoja na mahusiano yake katika swala zima la energy au msisimko au magnetic au umeme.
Naam. Naam.
Katika hali ya aina moja au nyingine.
Tayeb.
Yara baadhi albahithin, baadhi ya wataalamu katika ilmu ya utafiti katika sala la viumbe wasiofahamika au wasioonekana katika macho ya kawaida.
Naam.
Wanasema anna asla aljinni taqatun harariyatun wadhalika binaa ala nususi alquraniya.
Naam.
Wanasema baadhi ya watafiti ambao wanafanya kazi ya kutafiti viumbe wasioonekana kwa jicho la kawaida.
Naam.
Wanasema kwamba asili ya majini inatokana na energy, kwa maana msisimko wenye asili ya joto kali.
Naam.
Wadhalika binaa ala nususi alquraniya, lakini na hayo wameanza kuyatafiti kutokana na nasi zilizo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an.
Ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema waljanna khalaqnahu min qablu min nari samum.
Naam.
Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema na majini tumewaumba hao majini kabla ya kumuumba mwanadamu, min nari samum, kutokana na aina ya moto ambao usiotoa moshi katika hali ya aina moja au nyingine.
Allahu Akbar.
Moto ambao usiotoa moshi ni moto gani? Falkhabaru huna wadihun, habari katika aya hii ziko wazi kabisa.
Naam.
Fi anna aljanna makhluqun qabla alinsan, ya kwamba majini ni viumbe walioumbwa kabla ya kuumbwa nani?
Naam.
Mwanadamu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwanadamu. Naam. Wa ta'ala. Tayib.
Wa qala ba'du ulamai almuslimin, lakini wamesema baadhi ya wanavyoni wa Kiislamu anna aljinna, ya kwamba jini khuliqu qabla Adama, waliumbwa kabla ya Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam, bi alfai sana, kwa miaka 2000 katika hali ya aina moja au nyingine.
Adam alayhi salatu wassalam. Naam. 2000. Allahu Akbar.
Kwa maana kabla hajaumbwa mwanadamu walitanguliwa kuumbwa majini kwa muda usiopungua miaka 2000, kisha baadaye ndio anakuja kuumbwa mwanadamu katika hali ya aina moja au nyingine.
Mwanadamu. Naam.
Wakana khulquhum, na lilikuwa yani umbo lao Yaumul khamis, kwa maana kule kuumbwa kwao kulikuwa ni siku ya Alhamisi, ndio walioumbwa majini katika hali ya namna hii.
Naam.
Hii ni baadhi ya wanavyoni wa dini tukufu ya Kiislamu wamesema hivyo.
Hivyo, naam.
Sasa tukirejea pale katika kusema kwamba majini asili yao ni taqatul hararia, kwa maana ni energy au msisimko ambao wenye asili ya umeme katika hali ya aina moja au nyingine, allati tushiru ila anna aljinna, hii inaashiria ya kwamba majini makhluqun min nar, wameumbwa kutokana na moto.
Naam. Moto, naam.
Wa anna hadhihi nara hiya narun khalisatun la dukhana laha, na kwamba huu moto unaoelezwa ni moto ambao ulio halisi kabisa, tena ni moto ambao hauna dukhan, kwa maana hauna moshi katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Moshi au nyingine.
Lakini wa anna minha tatanazzalu sawaiq, lakini kupitia katika moto huo huwa unatoka mivumo pamoja na mingurumo na spark au shoti za aina mbalimbali. Wa maalumu anna sawaiqa hiya taqatun kahrubaiyan, na bila shaka kwa mtu yote mwenye ilmu na maarifa anafahamu spark au shoti huwa inapatikana katika mifumo ya moto unapokuwa katika hali ya umeme biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hivi hivi ndivyo ilivyo. Hata sheitani akija akiingia katika mwili wa mwanadamu, mwanadamu lazima apate msisimko na mitikisiko ya hapa na pale.
Tayib.
Hiyo ni taqatun hararia, ni energy au vibration inayotokana na jini, kwa sababu yeye mfumo wake ni mfumo wa kiumeme, moto, kwa maana umeme katika hali ya aina moja au nyingine.
Au nyingine.
Wa hadhihi sawaiqu tatanazzalu min nari samum, lakini energy au misisimko hii inatokana na kuwa mwili alioumbiwa huyu shetani au jini ni mwili ambao bila shaka umeumbwa kutokana na moto ambao usiokuwa na dukhani, kwa maana na moshi, ndio unaitwa narun samum kwa mujibu wa Qur'ani namna alivyosema, wallati minha kana khalqul jan, ambao moto huo ndio moto ambao Mwenyezi Mungu anasema wameumbiwa majini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Moshi.
Fa'ala dhalik, katika hali ya namna hiyo takunu maddatul jinni wa taqatul kahrubia, kwa hali ya namna hiyo asili ya majini na energy yao ambao wameumbiwa hayo majini, na katika mfumo wa kiumeme wahidatun, ni mfumo wa hali ya aina moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Moja.
Hiya naru samumi annaru lkhalisatu lahab, ni moto unaoitwa samum ni moto ambao bila shaka ulio halisi, tena ni moto ambao la dukhana laha, usiokuwa na moshi katika hali ya aina moja au nyingine.
Moshi.
Kwa hiyo alaka, mahusiano baina ya majini na taqatun hararia, kwa maana energy au mifumo ya kiumeme, ni mahusiano ya aina moja, kwa sababu naru samum ni spaki za umeme ndizo ambazo wameumbiwa majini katika hali ya namna moja au nyingine, na ndio maana wana uwezo wa kutasarrafu, kubadilika badilika.
Naam. Jini. Naam. Moja. Jini. Naam. Badilika, ndio.
Ni kwa sababu hiyo, na insha Allah biidhnillah darasa letu zijazo tutakuja kuona na tutaingia vizuri sana biidhnillah katika hawa dhauiyun. Sasa wewe ukitaka kuwatumia dhauiyun katika faida, unafanyaje kwa mujibu wa taratibu za kiilmu na kimaarifa? Yani hapa kuna hisabu taqatin hararia, yani hisabu za energy na misisimko tu ndio ambayo inayotumika.
Tayib.
Hakuna urozi, hakuna uchawi, hakuna ushirikina wala hakuna chochote. Ni hisabu za taqatin hararia za energy na misisimko ya kinishati ndio ambayo inayokusudiwa biidhnillah.
Tayib.
Zikifanyika hizo, una uwezo ukakutana na wale dhauiyun na mkapiga story kama kawaida na mambo yakaenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Naam, ndugu mtazamaji, kwa maana kubwa hapa tunaambiwa tusibweteke, nikimaanisha kwamba yani tusijisahau kwamba unapoenda sehemu unaambiwa sijui kuna namna utawekewa majini, sijui kuna hapana, hivyo vitu havipo.
Havipo kabisa, ila maalumati haya ndio yanayokufanya wewe mwenyewe hata ukiwa nyumbani kwako una uwezo wa kufanya mambo haya kwa nishati na umeme mkali. Je, ni aina gani ya magnetic inaweza katumika ili kufanikisha haya mambo, ili ukamtumia jini huyu Adhaiyun ukafanya maisha yako yabadilike na mambo yako yaweze kuenda kuwa mazuri? Ni moja kwa moja nikueleze kupitia kipindi hichi.
Hapa nataka kwanza nitanabaishe.
Naam.
Kuna watu huwa wanadanganyana kwamba matumie, kwamba ukitaka kumtumia jini lazima utoe kafara, sijui muue nani umue, mambo ya uongo kabisa haya.
Naam.
Vitu haviko hivyo, yani mambo ya vijiweni, watu wanakaa vijiweni tu wanaongopeana ongopeana, yani uongo uongo mwingi.
Kweli kabisa.
Alafu kibaya zaidi sasa, fikra hizo hizo za vijiweni ndio kuna baadhi ya watu wanaojiita wenye ilmu katika dini wamechukua fikra hizo hizo za vijiweni wakaziingiza katika eti ndio anafanya ndio ushahidi sahihi.
Sio hivyo.
Sio katika utaratibu huo ndugu zanguni. Hebu tuwe makini katika haya mambo.
Hakika. Tuzinduke, tuzinduke. Wallahi ni hatari sana. Ndugu yangu mtazamaji, hapo namuona Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali anatuambia maana kubwa, tuzinduke. Haya mambo ya kuua watu kwa sababu ya mali sio utaratibu ambao umetuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Njia maalum za kuweza kufanikisha mambo haya, maisha yako yawe mazuri, yapo katika utaratibu huu, na katika kipindi hichi bora cha tawala za majini na hatari zake, ndo utaweza kuona sasa namna gani unaweza kumtumia jini, na utamjua jini mbaya ni yupi, jini mzuri ni yupi, na nini unaweza ukafanya ili wewe uwe na mahusiano mazuri na hawa majini. Ni hapa hapa katika chaneli hii bora ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Mimi nikushauri kwamba hapa ndiyo tunaanza mwanzo, ni aina ya kwanza, na amesema Dr. Sheikh Yusuf Diwan katika hii aina ya kwanza ya hawa viumbe wa majini wanaoitwa Adhaiyun, kesho kutakuwa na mwendelezo bora kabisa. Tuwe sambamba, tuwe makini, tuweze kuona ni njia gani tunaweza tukazitumia ili mimi na wewe tukapata mafanikio ya kumtumia Adhaiyun, tukawa na nguvu imara, tukawa na kipato kizuri, tukawa na maisha mazuri. Usikose kufuatilia kipindi kinachokuja. Mimi na Sheikh Yusuf Diwan tutakuwa sambamba kabisa mida hii na wakati huu kabisa katika episode inayofuata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.